Tunaendelea kuifuatilia kwa karibu sana mtazamaji, na tutakuwa tunakujuza ni yapi ambayo yamejiri. Lakini tukiachana na hayo, huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ukizidi kukaribia, kivumbi cha kumrithi gavana kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana kinazidi kushika kasi, huku idadi kubwa ya wanasiasa wakijitosa uwanjani kuwania nafasi hiyo. Spika wa kaunti ya Makueni Douglas Mbilu na zaidi ya wawakilishi wadi watano kutoka eneo hilo wamesema kuwa watafanya kazi na yeyote aliye na maoni ya maendeleo kwa kaunti ya Makueni na kwamba idadi nzuri tu ya kuleta mabadiliko ya uongozi.
Ngai ni mwana bana wa chama mbaitu ni mwana
Hivyo ona wa sekondi vala wo eisya kuma baye kiwo kithei wa mundu.
kana ni chama chakwa cha Wiper.
Pigieni makofi mazuri.
Na nasa kuwa na oyo ni ba.
Wapi makofi, shangwe na vigelegele tena?
Tunahitaji kuketi kwa meza moja, tujadiliane ni vipi tutasukuma ngurumo la maendeleo endelevu katika eneo hili, kwa sababu sisi kama viongozi kuna uonevu fulani ambao tunataka kuukemea kwamba yeyote ambaye anataka kiti lazima tuketi naye, lazima tufikirie ili tuone mbele kutakuwa nini. Lakini tunachokitafuta hapa, tunachokiwinda hapa sio viongozi, tunachokiwinda ni uongozi wenye usawa katika Makueni.
Ndivyo umesikia wote wawakilishi wa wodi 7 kutoka eneo bunge la Makueni wanasema kwamba lazima wahusishwe kimaendeleo kwa uongozi unaokuja kuanzia 2022 kusonga mbele. Kwa hivyo wale wanaowania hizo viti vya ugavana na vile vingine ni vizuri na itakuwa ni jambo la maana la lazima wao kuketi chini na washikadau wa constituency ya Makueni ikiwemo district ya ama sub county ya wote, which is Makueni, sub county ya Kathonzweni, the larger Kathonzweni, na sub county ya Nzaui ambayo ni Nzaui na Mbitini ward. Kwa hivyo ni muhimu wahusishwe pale kwa uongozi na sana sana kimaendeleo.
Tukisalia kwenye eneo la Ukambani, huku hayo yakijiri, mkutano wa Wiper nyumbani kwake Kalonzo Musyoka huko Yatta unalenga kujadili mambo kadhaa ya kitaifa na kuleta ama kuwaleta jamii ya Wakamba pamoja ili kuzungumza kwa sauti moja mwaka huu wa uchaguzi. Mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu amesema kuwa mkutano wa chama cha Wiper kilichoko chini ya uongozi wa Kalonzo Musyoka utafanyika eneo la Yatta unanuia kuleta viongozi wote wa Ukambani pamoja. Mkutano huo umepangwa kufanyika tarehe 15 mwezi huu wa Januari na utajadili mambo kadhaa ya kitaifa na umoja wa jamii ya Wakamba.
Wale wanakuja wote ni wale ambao wako ndani ya Wiper na ni viongozi wale viongozi wa Wiper. Kwa hivyo hiyo siku ni siku yetu kama wana Wiper, na tuko tayari kukutana pamoja kuongea, na kwa vile kiongozi wetu ametuita, sisi matarajio yetu ni yeye kutupatia mwelekeo na kutuelezea vile anaendelea. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, tunajua, tunangojea na tunajua wao wenyewe dakika yote watatangaza kiongozi ya OKA na tunangojea.
Na tukiendelea kujikita kwenye ulingo wa siasa.